Habari ya saizi?
Salama, vipi hali?
Salama tu. Mwanangu, mimi nitaka nijue tu, wewe na huyu rafiki yako huyu mnaishi ishi vipi?
Rafiki yangu yupi?
Huyu mtoto wangu.
Namshukuru Mungu, tunaishi vizuri. Hakuna tofauti yoyote baina yake na mimi. Tunaishi kwa upendo, tunasapotiana kwenye majukumu yetu, shida zangu, shida zake, shida zake, shida zangu.
Hujawahi kushitukia kwamba unaweza ukaona kama ana kasolosolo kidogo?
Si tunaishi vizuri tangia kaja, yaani sijaona dalili yoyote.
Basi yule mwenzio ana matatizo, wewe tu hujamgundua, lakini hayuko sawa, ana matukio ya ajabu.
Eh?
Alishaumwa uchizi yule. Yaani yule kikisha chaluka, kikishapanda kichwani. Na ni kwa sababu tu sisi tunaishi kule ni kijijini. Kuna miti ya maembe, mikorosho, sijui nini, mihogo. Sasa akishachaluka sasa, huo mwezi mchanga wanaosema unakuwaga mwezi mchanga ukishasogea, yaani anakimbilia shambani mle, anavunja vunja miogo ile yote, miti hiyo anaipalamia palamia. Yaani anaharibu haribu mashamba. Nguruwe anafadhali. Yaani atavunja vunja.
Hebu kwanza nikuulize, tunemzungumzia hapa kibibi huyu jirani yangu au kuna mwingine?
Huyo huyo kibibi. Ndo nimekuja kukwambia hivyo, uwe na tahadhari naye. Kama mnaishi tu vizuri basi uwe naye makini. Sasa mwanangu, mimi ngoja niende. Kwa hiyo ndio hivyo, uwe naye makini.
Haya, haina shida.
Haya.
Oh, shangazi. Ndiyo, karibu.
Hey, baba, nashukuru kwa kunipokea, kwa kunikaribisha. Ila kuna kitu nilitaka nikwambie.
Usiwe na wasiwasi shangazi. We sema tu, kwa sababu mimi ni sawa na kibibi tu, wote wanao sisi, kwa hiyo kuwa huru.
Yaani kuna usemi huwa wanasema bora ukosee kujenga usikosee kuoa.
Ndio.
Lakini wewe baba kwenye kujenga, baba umejenga. Wewe umejitahidi.
Nashukuru sana shangazi.
Ila kwenye kuoa hapo umebugi. Yaani kwenye kuoa umekosea.
Shangazi, unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Nasema hivyo kwa sababu huyu mwenzio kibibi hayuko sawa. Yaani kibibi alishawahi kumwaga uchizi. Yaani ikifika mwezi mchanga hashikiki. Yaani nyumba utaiona chungu. Yaani akianza mpaka kamba tunamfunga, yaani tunamshindwa unajua. Watu sita wakimkamata hawawezi.
Shangazi, mbona mimi na kibibi tunaishi hapa ndani na sijawahi kuona hilo tatizo. Mimi na mke wangu tunakaa, tunapanga, tunapangua, tunajadiliana. Hata siku moja mimi sijawahi kumuona kibibi eti hayuko sawa.
Ana mwezi mchanga huo ukishaingia, Alishawahi kuumwa uchizi. Tena uchizi kichaa kabisa kile cha kufunga na kamba.
Sasa shangazi, kipindi kile mimi nakuja kuoa kulikuwa na wazee na watu wengine ambao wanalijua tatizo la Kibibi. Sasa mbona hakuniambia mpaka mimi nafikia hatua namuoa Kibibi?
Unajua baba, kipindi kile unakuja kuoa, Kibibi alikuwa ametulia kidogo miezi kadhaa. Sasa nadhani hata wazee hao walijua ameshapona. Lakini mimi ndio shangazi yake. Nimeachiwa na kaka yangu akiwa mdogo hivi mpaka anakuwa, mpaka unakuja kumuoa. Mimi ndio ninayejua. Yaani yule alishaumwa uchizi mpaka Milembe kaenda.
Sasa shangazi, uone kama mimi ninakaa na hatari hapa. Kwa sababu inawezekana mimi kuna siku nimelala, alafu Kibibi ndo amecharuka alafu akanichoma kisu. Uone kama kutakuwa na tatizo.
Shangazi, naona mpo.
Tupo.
Naona umetulia.
Baba ndio umesema hii TV haiongee?
TV hiyo haiko sawa hiyo. Mpaka nimtafute fundi aje kurekebisha.
TV kubwa. Guredio kubwa huko.
Shangazi ndio unachekesha.
Guredio kubwa kweli. Guredio gukomi. Haki ya Mungu. Haya baba, mimi niko ndani kidogo.
Ah, unaingia ndani eh?
Baba,
Ah, shangazi
Shangazi.
Kwa sababu unaniambia kideo chenyewe akiongee, mimi bora tu nikae ndani.
sawa. Ni bora tu kakae ndani shangazi yangu.
Guredio gukomi. Haki ya Mungu.
Sasa mume wangu mbona unanikimbia?
Ah, mna sikukimbia, niko sawa tu. Sasa mke wangu basi na mimi nipo ndani kidogo.
Wenyewe. Wenyewe.
Nipo huku.
Taarifa zako jirani nimezipata kama ulivyozifikisha. Kipindi mimi naugua uchizi. Au ndio sijui naenda Milembe. Haya, wewe ndio ulikuwa daktari wangu au nesi?
Kitengo hicho sina. Na hizo taarifa kakufikishia nani?
Shangazi yangu, umemweka chini umemwambia mimi chizi, Milembe nimeshaenda kukaa huko kijijini watu kwa haugui, basi wakiniona mimi hawana raha, si makoko kibao. Shangazi yangu hawezi kunificha. Sijui mimi nimepelekwa Milembe nimekaa miezi 6, yani vurugu vurugu kwa kijijini, ndio nimehamia huku mjini na kuja kupeni shida nyinyi. Haya ndugu yangu, kipindi nang'oa hiyo miogo, wewe ulikuwa kama nani kule kijijini? Jirani, ndugu yangu au wewe nani?
Shangazi yako mbona ni mbaya? Maneno hayo mimi sijayazungumza. Hali ya kuwa ni yeye kanifata mimi. Na hakaniambia kama wewe ni chizi.
Shangazi yangu hawezi kunificha. Mimi mwanae na amenilea mwenyewe. Upo? Hii leo hii mara ya kwanza. Ikijirudia ndio utajua kama nipo sawa au sipo sawa, na uchizi wangu ndio utaujua hapa. Ila habari ndio hiyo nimekufikishia.
Kweli wewe ni chizi. Yaani nimeamini shangazi yako alivyoniambia kama wewe ni chizi. Yaani ni chizi ni chizi.
Mwanangu, karibu. Karibu kaa. Okay. Hai, kulikoni? Mbona unalia mwanangu? Umepigwa? Kulikoni sasa?
Shangazi, mimi yule mwanaume nimeshachoka. Mwanaume ananifanyia mambo ya ajabu shangazi yangu. Isitoshe ananiletea wanawake mpaka nyumbani. Mimi nimechoka, nimerudi nyumbani.
Ehe.
Yaani sasa hivi inafikia hatua ananiletea wanawake mpaka ndani. Shangazi kweli.
Wanawake?
Nimechoka kwa kweli, mimi siwezi kurudi kule. Mimi siwezi kurudi kabisa.
We Kante! Kante! We Kante!
Naam.
Hebu njoo msikilize ndugu yako huko.
Umerudi nyumbani kwenu kwa mangapi? Kwani kakupa talaka? Sasa utasema urudi nyumbani wale kwa talaka hauna.
Kante, huyu ndugu yako. Na huyu ana moyo pia, huyu ni binadamu. Anaumia. Mtoto katoka huko analia njia nzima mpaka anafika hapa. Unashindwa kumsikiliza mdogo wako anachokueleza.
Sawa shangazi, sio kama sijamsikiliza, nimemsikia vizuri tu. Ila tambua shangazi tumuozesha. Sawa? Angekuja na talaka mimi hapa nyumbani kwetu, aka ningempokea. Najua ameachwa, lakini talaka hana. Nitajua kama ameachwa.
Kante, nyinyi ni watoto wangu. Nimewalea kwa shida sana wanangu. Eh? Hivyo mimi sipendi kabisa yani nione anakaa analalamika. Eh? Wewe unaona la dadako anavyolia kila wakati. Mimi sipendi.
Shangazi, mimi wala simpendi mdogo wangu, nampenda sana tu, lakini tumemuozesha huyu, haipasi kumpokea kiasi kama ulivyofikiria wewe. Sawa? Sikiliza, Chukua mzigo wako tuondoke.
Siendi.
Huyu anabaki.
Mimi siendi kule. Mimi ananifanyia vitu vya ajabu ajabu. Ungekuwa wewe ungekubali, ungekubali. Mimi siendi kule mimi.
Kwa unanitusi.
Siendi.
Kante.
Eluka! Hatuna mamlaka naye. Sio ndugu yetu huyu.
Hebu ingia ndani ukakae mwanangu, wewe hujaua. Kante. Kante.
Shangazi.
Huyu hajaua. Umesikia? Mimi nimewalea kwa shida sana, kwa shida sana. Msione hivi mimi mwenyewe naumia unajua.
Twende. Twende huku.
Sasa we
Ah, wewe shangazi. Twende huku. Shika. Shika. Ori.
Wangu.
Na wewe mwangu.
Karibu.
Sawa leo.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Safi, karibu.
Ah, asante.
Karibu sana.
Shakaribia shemeji. Za hapa.
Hapa mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui mtokako.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa kabisa. Bwana shemeji, kuna kitu ambacho mimi kimenishtuza kuhusu dada yangu. Dada amekuja nyumbani akiwa analia. Nikamuuliza mumeo amefariki? Samahani lakini akanambia hapana. Kumbe nini tatizo? Ndipo kwanza kuniambia kwamba shemeji umebadilika sana. Ukiondoka asubuhi kurudi saa 6, saa 7. Akikupigia simu yako anapokea mwanamke. Sasa mimi kwa kweli nikashtuka na tabia hizi. Sawa, rudi nyumbani, amekupa talaka? Akanambia hapana. Nikamwambia basi siwezi nikakupokea nyumbani kukaa na wewe, aliyakuwa ni mke wa mtu. Cha muhimu funga vilago vyako twende huko huko tukajue nini tatizo, nini chanzo, hayosema ya kweli au sio ya kweli. Ndio hivyo shemeji, nimekuja.
Bwana shemeji, kwanza mimi nikupongeze. Nikupongeze kwa busara yako. Huo ndio wanaume. Lakini shemeji, unajua mimi na wewe hatuna sababu ya kutafuta jibu la kitendawili hiki, wakati aliyefumba kitendawili hiki yupo hapa. Mimi na wewe cha kufanya ni kumpa mji tu aweze kututegulia kitendawili hiki. Mke wangu, kuna kitu gani ambacho mimi nimekukosea mpaka kuamua wewe kutoka hapa nyumbani na kurudi kwa kakako?
Kwa unayofanya mwenyewe yajui. Tabia zako unazokifanya za kichafu chafu, mimi nimezichoka.
Na ndio maana nimeamua kuondoka. Mume wangu namjua mie sio wewe.
Shemeji, haya mabadiliko ambayo anayazungumzia ni yeye ndiye amebadilika. Lakini mimi sina tatizo na mke wangu. Mbona hata hii leo asubuhi wakati anaondoka, ha? Anakusanya nguo zake huku anabwata. Naambia mke wangu, unampa faida nani? Kama nimekukosea kwa nini tusikae chini tuongee? Hanielewi. Yaani kiufupi mke wangu sasa si msikivu, na sasa hivi mke wangu hata nimtume jambo dogo tu hivi hawezi kunikubalia. Si msikivu, si mwelevu. Lakini yote mimi nayavumilia kwa sababu nampenda mke wangu. Sasa sijajua mimi kosa langu kwake ni lipi.
Dadangu, unajua unakosea sana. Ni wanaume wachache sana ni ambao unaweza ukafanya kosa yeye akakusamee au akatuma kitu akanyuka yeye. Mimi binafsi siwezi. Nimechonga mwiko, gombolea mkono wangu usiungue jikoni. Sasa mambo unayofanya dada yangu, wewe uko unamkosea mumeo. Inapaswa umheshimie huyu. Alafu ufikiri nyumbani nitakupokea kirahisi tu? Mimi sijafunzwa hivyo. Unafikiri unanijua fika kabisa kaka yako nisi nilivyo. Hali ya kuwa japo ni mkubwa, lakini sivyo unavyofikiria.
Sasa shemeji, mimi sikukatishe hapa. Mke wangu, mimi nikuombe, kama nimekukosea naomba unisamehe. Hebu tumwepushe ushetani. Bado nakupenda. Na sijajua ni kitu gani ambacho kinasababisha mimi na wewe mpaka tunafikia katika hatua kama hii. Nikuombe unisamehe. Na hebu nenda ndani. Ama nikwambie kitu kimoja. Mimi dadako namfahamu vizuri. Na hili jambo hebu niachie mimi. Nafikiri nitalimaliza tu, hakuna wasiwasi wowote.
Sawa, lakini nakuomba kitu kimoja shemeji. Wewe ni mwanaume. Hebu kaa na dadangu vizuri. Muangalie tatizo liko wapi. Huenda kuna kitu ambacho kinatokea wewe hujui hata yafahamu. Labda kuna mdudu mtu kaingia pa katikati, baina yenu mwenyewe mfahamu. Kwa jaribu kaa naye chini vizuri. Muangalie mnaingilia wapi, mnatokea wapi.
Ni kweli. Basi sawa shemeji, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Ah, shukrani.
Acha nikimbie kidogo.
Ah, ngoja na mimi niongee naye.
Kaka, shangazi, mimi mwanaume mpaka dakika hii ameshanishinda.
Kwa nini dada?
Mwanaume ana wiki ya pili nyumbani sijamuona. Mimi nimechoka, kwa hiyo nimerudi hapa kupumzika.
Kante, mimi naona huyu kibibi arudi tu hapa nyumbani, sababu anapata tabu mwanangu. Yaani mimi naumia kuona kila wakati ana majonzi tu, ni mtu wa kulia, mtu wa kutembea tu njiani na kunungunika. Arudi tu hapa nyumbani, hajaua huyu.
Sawa. Na hajakuaga wapi alipokwenda?
Mimi hajaniaga na inavyosemekana na mwanamke.
Sasa kikubwa mno haswa kilichokufanya uje hapa nyumbani ni kitu gani? Huduma gani ambayo uipate mpaka unakuja hapa nyumbani?
Mimi siwezi kuishi pale bila huduma.
Ipi?
Na kama mume wangu hayupo sasa atanihudumia nani?
Unataka huduma gani?
Naishi vipi bila kula pale?
Labda tunaongee ambalo swala la msingi. Dada wewe nenda. Mimi nitakuja. Au ikiwezekana njoo na mumeo hapa. Lakini kukaa hapa nyumbani mimi naingia akilini hiyo.
Sasa mimi niende kule la kula utaniletea wewe.
Shida ya kula tu.
Ha.
Ngoja. Sasa unakaa na mke wa mtu kwa nyumbani hapa. Baba tumekuozesha. Hela hii. Ila kuna mambo haya mawili. Mwambie nitakuja au njoo naye hapa nyumbani. Lakini kubaki hapa na mke wa mtu kaa naye na ona kijiji hapa utanichukua nafikiri mimi. Nenda.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Mwanangu Kibibi, nilihisi utanipita. Nilihisi hutarudi tena kijijini. Tabaki kuwa peke yangu. Ndio maana nikaamua kufanya hivyo, kukutendea ubaya na kukosesha furaha katika maisha yako na kukugombanisha na mumeo. Hiyo yote tu uachike urudi kijijini. Kibibi mwanangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Najua nimewakwaza sana. Naomba unisamehe. Kante. Kante mwanangu. Ni ndo wanangu. Niliwachiwa na kakaangu. Naomba unisamehe.
Shangazi, mimi kama mume wa Kibibi na wewe ni mzazi wa Kibibi, kama ulivyosema umemlea Kibibi kutoka akiwa mdogo mpaka sasa, mimi nasema nimekusamehe. Nizale mke wangu kanisamehe na mimi nimekusamehe.
Asante kwangu.
Jamani, tuacheni.